Tushikamaneni na kamba ya Mola, kwenye Qur'ani kasema.
Mmoja akasema bal nahnu mahrumun, bal nahnu mahrumun, bal nahnu mahrumun. Akamwambia hatujapotea, tumeharamishiwa. Ndio hii shamba yetu na Allah ameitia moto kutokana na nia zetu za jana usiku. Qala awsatuhum, qala awsatuhum, qala awsatuhum, alam aqul lakum, alam aqul lakum, laula tusabbihun, laula tusabbihun. Mmoja wao ndo akasema alam aqul lakum, sikukwambieni mimi, laula tusabbihun, vipi mngekuwa mmemsabih Allah? Wangemsabih Allah, wangelala na nia nzuri, wangelala na nia mbaya? Wangelala na nia nzuri. Kwa kesho tutawapa maskini haki zao. Kwa hiyo Allah wao wenyewe ile nia wamechukulia ni jambo dogo, mbele ya Allah adhim. Watahsabunahu hayyan wa huwa inda Allahi adhim, mbele ya Allah nia ni jambo kubwa. Kwa wamepoteza kila kitu, kila kitu, shamba yote imevurugika kutokana na nini? Na maasi. Maasi yenyewe nia, nia tu, nia ambayo ameweka Allah amewapotezea kila kitu. Kwa kisa hichi kinarudi kwetu, kwa tusikae na nia kufanya jambo baya, kwa sababu Allah anaweza akatuhukumu kutokana na nia zetu. Yaani mtu akisema kesho nitafanya jambo fulani, nitavunja pale fulani, nitaiba, almuhimu maasi yote, kwa Allah anaweza akakuhukumu kutokana na ile nia yako uletea usiku. Kwa kisa hichi Allah anakirudisha kwetu. Qalu subhana rabbina,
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 inna kunna zalimin, inna kunna zalimin,
inna kunna zalimin, inna kunna zalimin.
Wakasema subhana, ametakasika Allah, hakika sisi tulikuwa ni madhalim, tumejidhulumu kwa ajili tumeweka nia mbaya kwa hatutowapa maskini haki zao, tumeweka nia mbaya, kwa hiyo tumejidhulumu nafsi zetu. Maneno haya yanaonesha kuwa wametubia au bado kwenye maasi? Wametubia, yani wamerudi kwa inna kunna dhalimin, hakika sisi tumejidhulumu. Ingawaje mwanzo waliona jambo dogo, lakini baadaye Allah alipowapa ile adhabu wakaona kwa hapa lazima turudi. Kwa ile kukubali kwao kosa moja kwa moja ni at-tauba. Kwa mtu kukubali kosa lake ni moja katika at-tauba. Kwa hawa wamekubali tu, wamesema inna kunna dhalimin, hakika sisi tulikuwa ni madhalim. Nani anakumbuka kukosa neema kutokana na makosa aliyofanya yeye? Pengine mathalan amesengenya, mfano amesengenya, baadaye alipotoka akapatwa na madhara aina yoyote ile, alafu akakumbuka kuwa mimi madhara haya nimenipata kutokana na kusengenya yangu, au umemdhania mtu mabaya, baadaye akaja akakukuta wewe maovu, yani kakukuta jambo la kukuudhi, la kukukera, adhabu yani imekukuta kutokana na kosa ulilofanya, kwa sababu Allah anasema kila litakalokukuta bima kasabat aidihim, linalokukuta basi ni kutokana na makosa uliyofanya kwa mkono wako. Kwa kila mtu akayakumbuke tu mwenye akumbuke jambo gani aliwahi kulifanya la maasi, alafu Allah akampa adhabu kutokana na ile maasi aliyofanya. Ukikumbuka utajua kama sekunde 5 mpaka 10, kaufikirie jambo gani mimi niliwahi kufanya la makosa alafu Allah kanipa adhabu. Na je, alipokupa ile adhabu ulirudi? Yani ulikubali kama likosa ulilifanya au uliendelea? Kama uliendelea, umeingia kwenye toba hujatubia? Yani umeingia kwenye toba hujaingia kwenye toba? Umefanya kosa ukapata musiba, halafu ukaendelea kwenye kosa lile lile, ukurudi nyuma kwenye kosa lako, utakuwa umetubia au bado uko kwenye hujatubia?
Umefanya makosa ukapata madhara, baadaye ukakumbuka kuwa madhara haya yametokana na lile kosa nilolifanya, ukalikumbuka, ukakumbuka kuwa mimi nilijidhulumu. Umetubia hujatubia? Haya, sekunde 5 kila mtu afikirie. Kwa hiyo mtu asije akajiuliza kwa nini Allah ameniletea adhabu? Yaani kwa nini Allah ananiadhibu kwa jambo hili tu moja? Pengine nimeiba kitu kidogo tu alafu Allah ananiletea adhabu kama hii. Nimejenga nyumba yangu kubwa nzuri, tofali moja tu ndo la dhulma, alafu Allah ananivunjia nyumba yote hii. Sikubali mimi hivi, sitaki. Tofali moja Allah ameleta adhabu kwa kila kitu, kavuruga kila kitu, kwa sababu sisi sio bora kama Adam. Adam amefanya makosa akatolewa katika neema ya akhira, akaletwa katika, yani akatolewa katika neema ya janna, akaletwa katika neema ya duniani, yani ameshushwa daraja. Kwa na wewe ukifanya makosa utatolewa juu, utaletwa chini, utaonjeshwa ile adhabu, wala nudhiqannahum min al'adhabi al-adna, kama alivyofanywa Adam. Kwa hiyo sisi sio bora kama Adam. Kwa baada ya kutubia, qalu ya wailana inna kunna taghin, ole wetu, hakika sisi tulikuwa ni watu waovu. Inna kunna taghin, hakika sisi tulikuwa ni waovu. Baada ya kukubaliana kuwa wote walikuwa kwenye makosa, wakataraji aziada. Baada ya kujijua kwa wote kwenye makosa, wakataraji aziada, hawakukata tamaa. La taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rehma za Allah. Na hawa watu wa bustani hawakukata tamaa kwa rehma za Allah, wakasema asa rabbuna, asa rabbuna an yubdilana khairan minha, an yubdilana khairan minha, inna ila rabbina raghibun. Asa rabbuna an yubdilana khairan minha, inna ila rabbina raghibun. Asa rabbina, asa rabbuna an yubdilana khairan minha, inna ila rabbina raghibun. Asa rabbuna an yubdilana khairan minha, inna ila rabbina raghibun. Asa rabbuna an yubdilana khairan minha, inna ila rabbina raghibun. Asa rabbuna an yubdilana khairan minha, inna ila rabbina raghibun. Dua. Kwa mtu akipata madhara aina yoyote arudi nyuma, anarudisha kumbukumbu zake nyuma, nimefanya kosa hili ndo Allah akanipa hii, alafu aseme asa rabbuna an yubdilana khairan minha inna ila rabbina raghibun, huenda Mola wangu akanipa kizuri zaidi kuliko hichi nilichokikosa. Wamekosa bustani lakini wameweka tamaa kupata bustani nyingine bora kuliko ile. Asa rabbuna an yubdilana khairan minha, Allah atatupa bustani iliyokuwa bora kuliko ile. Mathalan, mtu amepoteza bustani ya eka 1000 duniani, amepoteza bustani ya eka 1000 kutokana na nia mbaya aliyoiweka. Baadaye akasema asa rabbuna an yubdilana khairan minha inna ila rabbina raghibun. Kwa dhati ndani ya moyo wake akasema maneno hayo kwamba alilofanya ni kosa na anataraji Allah atampa iliyokuwa kheri kuliko ile, hakika ni wenye kurudi kwa Mola wetu. Pale pale akafa, itakuwa amepata bora kuliko ile au hajapata? Amepata kwa ajili akhira, atakwenda kupata kubwa kuliko ile. Wasari'u ila maghfirati min rabbikum, wasari'u ila maghfirati min rabbikum
Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha, wa jannatin 'arduha
wa jannatin 'arduha, wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardh,
as-samawati wal ardh, as-samawati
as-samawati wal ardh u'iddat lil muttaqin, u'iddat lil muttaqin.
u'iddat lil U'iddat lil muttaqin.
Kwa huyu amekimbilia katika maghfira au hakukimbilia katika maghfira? Allah atampa bustani iliyokuwa bora kuliko ya duniani au hatompa?
Kwa mtu akifanya makosa akapatwa na, yani mtu akipatwa na msiba arudi nyuma, akijikundua kwa alifanya makosa atubie, alafu aombe kupata kilichokuwa kheri kuliko kile. Kwa akifa Allah atampa kilichokuwa bora kuliko kile, kwa jitihada atakuwa amerudi kwa Allah. Kwa hiyo mtu aliyojenga nyumba haram, ikibomoka nyumba ile asikate tamaa, arudi katika makosa yake. Kwa hapa nilitia pesa ya riba, kuna 1000 riba iliingia ndani ya nyumba hii, kuna 1000 riba iliingia katika niliponunua shamba hii, ndani yake mlikuwa na shilingi 1000 ya riba, ndio Allah akanipa adhabu hii. Asikae akalalamika, akajilaumu, yani akaanza kulaumu watu, fulani ndio alotia moto hapa. Alaumu nafsi yake, ajilaumu mwenyewe, kwa nini nikatia pesa ya riba ndani ya shamba yangu? Sawa sawa, mathalan Saad na Saada, mtu na mkewe. Saad kila siku anampiga mkewe, mara anamtukana, mara anampiga, mara anamtukana, mara anamfukuza usiku mkubwa atoke, alafu siku ya pili anakwenda kumchukua anamrudisha, akirudi anampiga tena anamtukana. Siku moja Saad akakimbia, akatoka sasa katika mji pale, hakuonekana tena. Saad atajilaumu yeye, atawalaumu alomshauri mkewe kukimbia? Atajilaumu yeye kwa sababu yeye ndo alosababisha. Kwa hiyo mtu akipoteza neema asilaumu mtu, ajilaumu mwenyewe, ajiulize yeye mwenyewe, kosa gani nilolifanya mpaka nikaikosa neema hii? Kwa nini sasa hivi sioni tena, nimekuwa kipofu? Kwa nini? Kwa nini? Ajiulize, arudi nyuma, alafu aseme asa rabbuna yubdilana khairan minha inna ila rabbina raghibun. Akifa atakwenda kupata macho mazuri zaidi kuliko ya duniani. Amefanya makosa akakatwa mkono, asiwalaumu alomkata mkono, wala asiwalaumu alomkamata kwa yeye ni mwizi. Atatakiwa ajilaumu nafsi yake, aseme asa rabbuna an yubdilana khairan minha inna ila rabbina raghibun, Allah atanipa mkono bora kuliko ulokatwa. Amerudi kwa Allah, hajarudi? Akifufuliwa atafufuliwa hana mkono, atafufuliwa na mkono mizuri zaidi, mizuri zaidi, ile ya duniani ushakatwa, lakini amerudi kwa Allah na Allah atampa kilichokuwa bora kama vile alivyoomba mwenyewe. Kwa mtu asijilaumu yeye, asilaumu mtu bali ajilaumu nafsi yake. Wa idha adhaqna an-nasa rahmatan minna,
وإذا أذقنا الناس رحمة منا.
wa idha adhaqna an-nas, wa idha adhaqna an-nas rahmatan farihu biha,
وإذا أذقنا وإذا أذقنا رحمة فرحوا بها.
rahmatan farihu biha,
رحمة فرحوا بها.
wa in tusibhum sayyi'ah,
وإن تصبهم سيئة.
wa in tusibhum sayyi'ah
وإن تصبهم سيئة.
bima qaddamat aydihim, bima qaddamat aydihim
بما قدمت أيديهم. بما قدمت أيديهم.
idha hum yaqnatun, idha hum yaqnatun.
إذا هم يقنطون. إذا هم يقنطون.
Kwa ukipata musiba hutaki kukata tamaa, usiwe na qanat. Qanat ni kujikatisha tamaa, kusema mimi sitopata tena kama hichi. Moja kwa moja unajikatisha tamaa. Unatakiwa uweke tamaa, useme mimi nimefanya makosa fulani ndio Allah kanipa adhabu hii, lakini asa rabbuna an yubdilana khairan minha inna ila rabbina raghibun. Usiwe na qanat, uondoshe qanat katika nafsi yako. Kwa qanat ni kitu kisichofaa, haifai kuwa na qanat. Unatakiwa usiwe na qanat, usiwe ni mwenye kukata tamaa. Ibrahim alayhi salam alipobashiriwa kupata mtoto hakuwa na qanat. Alikuwa akishafika umri mkubwa, hata ane tena tamaa ya kupata mtoto, lakini Allah akampa mtoto.